Sasa hebu fikiria hivi. Chaneli ile ile moja ya YouTube inakuletea habari za moto moto za harusi ya msanii fulani, alafu dakika 5 baadaye inageuka na kukupa uchambuzi mzito kabisa kuhusu katiba ya nchi. Inashangaza, sivyo? Hii ndio hadithi ya Roby Media, jukwaa dogo kutoka Afrika Mashariki ambalo linacheza na sheria za jinsi habari zinavyopaswa kuwa. Yaani, upande mmoja tuna mambo ya shamra shamra, mapenzi, sherehe, harusi ambayo mjini mzima inazungumzia. Lakini geuza shilingi, upande wa pili mambo ni mazito. Ni sheria, ni siasa, ni mstakabali mzima wa taifa. Hizi ni dunia mbili tofauti kabisa, lakini kwa namna fulani Roby Media inazikutanisha sehemu moja. Sasa swali ni, inakuwaje hii? Basi twende tukachunguze. Okay, kwa hiyo kwanza kabisa ni nani hawa Roby Media? Sikiliza jinsi wanavyojielezea. Chaneli bora na pendwa Afrika na ulimwenguni kote. Haya ni maneno makubwa hasa kwa chaneli ndogo. Lakini kauli hii sio majigambo tu, ni kidokeze cha mkakati wao wa kipekee sana. Ukiingia kwenye chaneli yao, kitu cha kwanza kabisa utakachokiona ni burudani. Hapa ndipo kwenye umbea, habari za mastaa na kila kitu kinachovuma mjini. Unajua, zile habari ambazo kila mtu anataka kuzijua, kuzijadili na kuzisambaza kwa wenzake. Hebu tuangalie mfano halisi. Hii hapa, posti kuhusu harusi ya mwanamuziki anayeitwa Mr. Star OG. Hizi ndizo zile habari laini, unajua, zinagusa hisia za watu, zinawapa sababu ya kufurahi pamoja na zinazua mazungumzo mengi sana. Na si kwamba wanaripoti juu juu tu, la hasha, wanazama ndani kabisa, wanafuatilia kila kitu, kuanzia aina ya ndoa iliyofungwa, nani alikuwepo, mavazi yalikuwaje, mpaka maoni ya mashabiki mtandaoni. Yaani wanakupa picha kamili ya tukio zima. Okay, lakini usidhani ni sherehe na furaha peke yake. Wanaingia pia kwenye mambo ya moto. Kama hapa, ishu ya Pepsi na Diamond Platnumz. Habari kama hii inaonyesha kitu kingine. Wanafuatilia sio tu wasanii wenyewe, bali pia nguvu ya umma na jinsi biashara kubwa zinavyoathiriwa. Sasa mpaka hapa unaweza kusema, hii ni channel ya udaku tu, sawa? Lakini je, ndivyo ilivyo kweli? Hapa ndipo mambo yanapobadilika. Kuna upande mwingine kabisa wa Roby Media ambao ni mzito na labda wa muhimu zaidi. Basi, sahau kukusa harusi na mikataba ya wasanii kwa muda. Karibu kwenye dawati lao la siasa. Hapa, umbea unawekwa kando na mijadala ya kitaifa inachukua nafasi. Hii ndiyo ile dunia ya pili niliyokuwa naizungumzia. Na angalia sasa, jukwaa lile lile la harusi ya Mr. Star OG ndilo linalokuletea mijadala live kuhusu mabadiliko ya katiba Tanzania au hali ya kisiasa nchini Uganda. Yaani wigo wao ni mpana ajabu. Wanaruka kutoka burudani kwenda kwenye siasa nzito bila tatizo lolote. Na sio tu kuripoti yaliyopita, wao wanakupa matukio mubashara live. Kama hapa maandamano ya amani, wanakupa nafasi ya kujionea mwenyewe kinachoendelea mtaani bila kusubiri taarifa ya habari ya saa 2 usiku. Sasa hapa ndipo swali kubwa linapokuja. Inawezekanaje chaneli moja mambo mawili tofauti kabisa, burudani na siasa nzito? Inakuwaje? Jibu, kama tutakavyoona, liko kwenye mkakati wao wa kijanja sana. Hii ndiyo siri yao. Wanafanya kazi kama mkusanyaji habari wa ndani. Hebu fikiria hivi. Ni kama lile duka la mtaani kwenu linauza peremende na soda, lakini pia linauza unga na mahitaji muhimu ya nyumbani. Roby Media wanafanya hivyo hivyo, lakini kwa kutumia habari. Na mkakati wenyewe ni mjanja. Hatua ya kwanza, wanakuvuta na habari za burudani, vitu ambavyo kila mtu anapenda. Hatua ya pili, ukisha kuwa mfuasi wao, umeshaingia kwenye familia. Sasa hatua ya tatu, hapo ndipo wanakupa habari zile muhimu za kiraia. Yaani, wanatumia umbea kukupa habari za maana. Ni wajanja sana. Na hii inatuonesha kitu muhimu sana kuhusu media za kisasa. Haimaanishi lazima uwe na jengo kubwa na magari ya kurushia matangazo. La hasha. Muhimu ni kuielewa jamii yako na kuwapa kile wanachohitaji hasa. Roby Media ni mfano hai wa hili.
Na ukiangalia namba, wasajili 1,000 na ushe, unaweza kudharau ukasema, ah, ni wachache tu. Lakini hapa sio suala la wingi, ni suala la umuhimu. Kwa ile jamii yao wanatimiza mahitaji mawili makubwa: wanawapa burudani na pia wanawapa habari muhimu za uraia. Kinachovutia zaidi ni kwamba kwa watazamaji wao hakuna shida. Kufuatilia harusi ya star na kufuatilia mjadala wa katiba sio vitu vinavyogongana. Vyote ni sehemu ya ulimwengu wao, sehemu ya maisha yao ya kila siku. Basi tunabaki na swali la mwisho la kujiuliza. Wakati habari hazitoki tena kwenye studio kubwa, bali zinatoka kwa mtu kama jirani yako, mtu anayekupa udaku na habari za siasa kwenye sahani moja, je, hii inabadilishaje jinsi tunavyouelewa ulimwengu? Ni jambo la kutafakari sana.